Habari mpenzi mtazamaji wa Kusini Yetu Online TV. Kwa leo tutazungumzia kuhusu mada inayohusu masuala ya lishe na makuzi kwa watoto wadogo. Kwa majina mimi ni Alex Meela, afisa lishe Mtwara Manispaa. Tunapoongelea swala la lishe na makuzi kwa watoto, kitu ambacho tunamaanisha kwanza tunaenda kuanza na siku 1000 za dhahabu. Siku 1000 za dhahabu kwa mtoto, ambazo hizi siku 1000 za dhahabu ni kwamba zinaenda kuanza pale mama amepata ujauzito mpaka amejifungua na mtoto amefikisha miaka 2. Ile ndio inaenda kukamilisha siku 1000 za dhahabu. Katika kipindi hiki mama anapokuwa mjamzito ndo anapoenda kuanza lishe ya mtoto moja kwa moja. Kwa hiyo lishe ya mama pale inaenda kupeleka virutubishi kwa mtoto na inaenda kusaidia ukuaji wa mtoto. Vile vile mama anapofikia kujifungua, tunasisitiza sana awe anapatiwa mtoto maziwa ya mama kwa miezi 6 mfululizo bila kuchanganyiwa chakula cha aina yoyote wala maji isipokuwa dawa, na dawa yenyewe atakuwa ameipata kutoka hospitalini na ameandikiwa, kwa sababu mtoto atakuwa ameonekana labda anaumwa na tatizo fulani. Kwa hiyo kwa kipindi hichi chote cha miezi 6 maziwa ya mama yanamtosha mtoto, yanampatia virutubisho vyote na yanakuwa yanampatia pia faida nyingine ambayo inakuwa inapatiwa ni kinga mwili za mtoto zinakuwa hazipo. Kwa hiyo pale anakuwa anatumia kinga mwili za mama, kwa hiyo anakuwa anakingwa na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mtoto anapofikisha miezi 6 tunaenda kumwanzishia vyakula vya aina mbalimbali. Sasa tunapokuja kusema kwamba miezi 6 kwa nini apewe maziwa ya mama asipewe kitu kingine, na miezi 6 ndo tumwanzishie vyakula vingine? Sababu kuu hapa, cha kwanza, hii miezi 6 ya mwanzo mtoto ndo anakuwa. Kwanza mtoto hana kinga mwili, kwa ni rahisi kupata magonjwa mbalimbali. Pia mfumo wake wa chakula haujaimarika vizuri, kwa ni rahisi unapompatia kitu kingine, ni rahisi kuharibu mfumo wa chakula na kupelekea kupata matatizo mbalimbali. Kama umeshafanya kunywa chai ya moto ukaungua kwenye kona ukawa umeisikilizia, ndio vile vile unapokuwa unampatia mtoto chini ya miezi 6 unampatia maji, ndio inapoenda kuharibu, ama kama unakuwa unaunguza ule mfumo wa chakula. Ndio maana tunawahakikishia kwamba miezi 6 ya mwanzo mtoto asipewe kitu kingine, kwa sababu maziwa ya mama yana mafuta, yana maji, yana virutubishi pamoja na kinga mwili. Kwa hiyo mtoto anaponyonya vizuri anahakikisha anakuwa amepata kila kitu. Sasa tunapofikisha miezi 6, huyu mtoto ananyonyesha, hatakiwi kuacha kunyonya, anatakiwa apatiwe vyakula vingine vya ziada, kwa sababu inapofika miezi 6 maziwa ya mama tunakuwa tuna uhakika hayatoshi, kwa sababu mahitaji yake ya nguvu kazi mwilini yanakuwa yameshaongezeka na vitu vingi vimeshakuwa na vimeshaimarika zaidi. Kwa hiyo ili uweze kumwanzishia mtoto wako vizuri hivi vyakula, lazima uweze kumwanzishia taratibu. Mjengee mtoto mazoea ya kuweza kula vyakula vingine. Tunashauri sana apewe vyakula vyepesi. Hivi vyakula vyepesi, mfano tuchukulie ambacho chakula kimezoeleka ni uji. Sasa katika huu uji unapoutumia, unakuwa unaanza kumpatia, mfano unaweza kumpatia kijiko kimoja mpaka viwili kabla ya kumnyonyesha mtoto, ili iweze kufikia kile kipindi ambacho anafikia kutumia chakula kingi. Ukimpa leo, umempa vijiko viwili, amekataa, inafikia mahali unamnyonyesha. Umefika baadaye amelia, unampa kijiko kimoja amekula, cha pili amekataa, unamnyonyesha. Kesho ikifika utampatia vile, mwisho wa siku atakuja kuanza kuzoea kwamba natakiwa nipate hiki alafu ninyonye. Kwa katika zile siku zinavyoendelea kuendelea, anaendelea kuzoea. Katika kipindi cha miezi 6 mpaka miezi 9 mtoto atakuwa anasumbua, lakini akishafika miezi 9 atakuwa ameshaanza kuzoea kadiri unavyokuwa unamzoesha taratibu. Angalizo katika kumwanzishia mtoto vyakula. Tunashauri sana mtoto asianze kupewa vyakula vyenye sukari nyingi, mfano juisi na pipi.
Hivi ni vitu ambavyo vinakuwa vinaleta addiction kwa mtoto. Unapompa kile kitu chenye sukari kitamu, leo kesho unakuja kumpa uji una ladha ya karanga, haina sukari ile ambayo amekula kwenye juisi, hawezi akala. Lazima atakuja kufika mahali hataki chakula, anataka kunywa juisi kwa sababu ameshaona juisi ni tamu. Kwa hiyo ni vizuri katika hili hapa tuliweke vizuri. Na pia katika kumlisha huyu mtoto baada ya hii miezi 6 kuna kipindi tofauti tofauti. Na mtoto haruhusiwi kunywa uji tu. Mtoto anaweza kula vyakula laini. Unaweza ukamchemshia ndizi, ukazipika vizuri. Kama una blender kwa wale ambao wanajiweza, ukiziblend zile ndizi vizuri zinakuwa kama uji. Unaweza ukachanganya vizuri na baadhi ya mboga mboga na matunda, ukaziblend pamoja, anakunywa kama uji. Lakini pia tunashauri kama unajiweza na kama mtu anaweza, unaweza ukasaga nyama. Nyama za kusaga zinampatiwa mtoto anakula. Katika kipindi hichi tunaposema kwamba asagiwe hivi vyakula, sio lazima uwe na mashine ya kusaga. Hata kile kinu cha kusaga unaweza ukaichemsha nyama ikalainika vizuri. Ukichukua kile kinu ukisagasaga vizuri, ukaikoroga vizuri kwenye supu yake, ukimpatia mtoto anakula, kwa sababu hatupendezi sana na mtoto anapokuja kwamba yeye anakunywa mchuzi, wewe unakula nyama. Hiyo ni kitu ambacho unakuwa unamnyima mtoto ile protini ambayo anatakiwa kujenga mwili, kwa sababu kazi ya protini ni kujenga mwili, lakini kazi ya wanga ni kuupa mwili nguvu. Sasa usije ukajaza mwili nguvu alafu haujengi mwili. Sasa katika hicho chakula kuna vyakula mbalimbali, na katika mchanganyiko wa vyakula ambavyo mtoto anatakiwa kula ili akue vizuri, chakula kikuu ambacho anatakiwa kula mtoto kwa wingi katika makuzi yake, atakula vyakula vya wanga, lakini protini inatakiwa izidi. Na vyakula vya protini ndo kama vile tumeshasema, kuna samaki, kuna nyama, kuna kunde, kuna maharage, lakini vyote hivi vinategemea na umri. Katika umri ambao unaenda kumpatia huyu mtoto, unampatia kwa namna gani? Kuna mtoto anaweza akawa anakula na atakuwa amefika mwaka mmoja, huyu ndo atakuwa anaweza kula, angalau anaweza kutafuna. Lakini hawa watoto wa miezi 9, miezi 8, umempikia maharage angalau ya ponde ponde kidogo, alafu unampatia huyu mtoto, hana shida, atakula. Hii ukimpatia kama maharage yanaenda kuongeza pia na makapilishe mwilini, yanaenda kusaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Katika huu mmeng'enyo wa chakula unaenda kuimarisha mfumo wa chakula na mfumo wa takamwili, unaenda kusaidia katika kutengeneza choo, na inaenda kupelekea kwamba huyu mtoto asije akapata shida katika matatizo ya kupata choo. Hivi ni vyakula ambavyo unatakiwa kuzingatia sana. Pia katika kipindi cha mwaka mmoja, mtoto amefika mwaka mmoja, huyu mtoto anatakiwa pia hapa sasa aanze kula vyakula ye mwenyewe, na pia unajaribu kumzoesha kula vyakula vya familia. Na ili mazingira rafiki yawepo, lazima huyu mtoto pia aweze kuona kama wewe kile chakula unakitumia, sababu ukienda kumdanganyia kama unakula alafu hauli, ama umepika chakula kidogo sana unaogopa kula, itakuwa shida. Mtoto anapenda kuona kile kitu ambacho unakifanya wewe na yeye ndo akifanye. Sasa unapomlisha mtoto alafu wewe hauli, moja kwa moja inaenda kumpelekea, inaenda kumjengea, kwa nini mimi ananipa yeye hataki kula. Kwa hiyo unapokula kidogo na yeye anakula, ili inakuwa inamhamasisha yeye pia kula. Kwa hiyo huwa inapunguza ile tatizo la kwamba mwanangu hataki chakula hiki, mwanangu hataki kula. Kwa sababu gani? Wewe unaenda kumpa. Wewe kwa nini unampa wewe lakini wewe hauli? Hilo ni swali linapokuwa kwenye akili yake. Lakini pia mtoto anapofikia kula hivi, anatakiwa kula angalau milo ya kutosha. Katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo ambapo unaenda kumwanzishia mtoto, akipata vile vimlo vidogo vidogo, vinatosha. Ukiweza kumpatia mara mbili au mara tatu kwa siku, vile vidogo vidogo, vijiko viwili viwili, kimoja hivyo vinatosha. Anapofika miezi 9 mpaka 12 anatakiwa apate milo ya kutosha, angalau kile kiwango kitakuwa kimeongezeka, lakini sasa anatakiwa ahakikishe anaipata mara tatu. Anapofika mwaka mmoja kuendelea, huyu mtoto sasa hapa anatakiwa apate milo minne ambayo atakula atashiba. Na hii milo minne inaendelea pale pale kugawanyika kwenye makundi yale matano ya chakula: vyakula vya wanga, vyakula vya protini, vyakula vya matunda, mboga mboga, pamoja na asali na sukari na mafuta. Vile vile katika kipindi hiki ambacho unaenda kumpatia huyu mtoto milo minne ya nguvu, kipindi cha mwaka mmoja, naye anakuwa ameshaongeza michezo, anakuwa ameshatembea, anakuwa anahangaika sana, kwa hiyo mahitaji yake pia yanakuwa ni ya juu. Pia ile milo midogo midogo lazima iwepo, sababu ukimpatia uji unaweza ukampatia saa 4, ukampatia mtori mchana, ukamchanganyia ukala naye ugali mlaini vizuri, anakula. Lakini baadaye hapo unaweza ukamkatia katia matunda akatafuna tafuna. Mara nyingi tunapendekeza atafune mapapai, maparachichi, kama ni embe, akisha embe limelainika vizuri, ili aweze kuzoea kuyatafuna tafuna. Na akizoea vile, kesho kesho kutwa ataanza kulitaka mwenyewe, apambane nalo mwenyewe. Kwa hiyo ndivyo tunavyoenda kumpeleka huyu mtoto, anaenda kula. Na katika kipindi chote hichi hapa mama anatakiwa kuhakikisha mtoto ananyonya, lakini ule muda wa kunyonya unatakiwa kupungua maradufu endapo mtoto anafika mwaka mmoja, kwa sababu pale mwaka mmoja anaelekea kukula vyakula zaidi na kuelekea kuacha kunyonya, kwa sababu mtoto tunapendekeza akinyonya afikishe miaka 2 amenyonya. Sababu hapa sasa unatakiwa kuhakikisha kama ananyonya mara 2 kwa siku ama ananyonya mara 3 kwa siku, unatakiwa kuhakikisha unazingatia hilo, ajue kabisa mimi nitanyonya asubuhi, huku kwingine kote nitapambana, lakini usiku nitanyonya. Ama mimi nitakuwa nanyonya usiku peke yake, lakini huku kwingine mimi nitapambana na hali yangu. Lakini mpaka anapofika miaka 2 anapokuja kulikosa, kwa sababu akifika mwaka mmoja na nusu kuendelea huku lazima kuwe kuna siku zingine anakosa, ili ajue pia kuna kukosa. Unapokuja kumwachisha mtoto kwa ghafla, lazima atakutesa, maana ataanza kukataa na chakula, atakataa, atakwambia mimi siwezi kula mpaka ninyonye. Ndio maana tunasema kadiri mtoto anavyokuwa ndivyo kile kiwango kinapungua, na pia we mwenyewe unatakiwa kumtengenezea mazingira kwamba hiki kitu kina mwisho, ili aweze kujua kwamba leo nitakosa, kesho nitapata, kesho kutwa nitapata, kesho nitakosa, nitakosa wiki nzima, mama hayupo, nitakula. Kwa hiyo vile pale hata siku akija kikosa inakuwa ni kawaida na kuwa ameshazoea, tofauti na ile kumwachisha ghafla ya moja kwa moja. Mtoto akifika miaka 2 tunasema amemaliza zile siku 1000 za dhahabu. Sasa basi katika hiki kipindi cha miaka 2 tangu ametungwa mimba mpaka amefika hii miaka 2, kuna matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza. Sasa katika haya matatizo mojawapo ni lishe duni za watoto. Endapo mtoto atapata lishe duni, kuna ambayo yanaweza yakamkuta na kuna mengine yanaweza yakarekebishika, lakini mengine yanaweza yasirekebishike. Katika kipindi chote cha miaka 2, mambo makubwa ambayo yanaweza yakamkuta mtoto ikiwemo ni uzito pungufu, ukondefu, udumavu ama uzito mkubwa kupita kiasi. Tunaposema hivi tunamaanisha kwamba katika kipindi hichi cha miaka 2 mama anatakiwa kuhakikisha mtoto wake anakula vizuri, na kulingana na kile kipimo cha uzito wa mtoto kwa umri anachokipima katika kliniki kila mwezi, anatakiwa kuhakikisha mtoto hawi kwenye uzito pungufu. Anapokuwa kwenye uzito pungufu inaashiria kwamba kuna hali ya lishe ambayo ni duni, lakini hali duni ya lishe inaweza ikatokana na mambo mengine ambayo sio ya chakula. Mtoto anaweza akawa anaumwa, anaweza akawa na shida nyingine tofauti.
ikampelekea vile. Ama mama anaweza akawa alipata shida au amesafiri akawekwa kwa ndugu, kwa hiyo akawa na lishe duni. Kwa mama anakuwa na jukumu la kuweza kuirudisha ile ya uzito pungufu. Lakini pia ukondefu. Ukondefu hii inapimwa kulingana na kipimo cha mkono hapa ambapo tunapima hapa kinaitwa MUAC. Ama tupime urefu kwa uzito. Tukipima pale tunaangalia huyu mtu anatakiwa kuwa na urefu huu kwa kipindi cha miaka hii. Ukiangalia pale ukikuta na urefu pungufu kulingana na miaka yake, huyu mtu tunasema ana ukondefu. Lakini kuna udumavu. Huu udumavu mtoto anapimwa kulingana na urefu wake, kulingana na umri wake. Na katika hiki kipimo na hali hii ya lishe duni ya lishe hii inatokana na wale watu ambao wamepata lishe duni kwa kipindi cha muda mrefu, ndio anapokuja kufikia kwenye udumavu. Sasa inapofikia kwenye udumavu, huyu mtoto haiwezi kurekebishika. Ndio tunapokuja kupata watoto wafupi wanakuwepo mle, watu wafupi wanakuwepo mle, kwa sababu katika kipindi chote hichi hapa alitakiwa arekebishike, na tatizo ni lishe. Miaka miwili imeshamfika, alikaa takriban mwaka mzima hajapata lishe ambayo anastahili, alikuwa na uzito pungufu, alikuwa ana ukondefu, apate lishe duni, amekuja kukutana na udumavu pia, kwa sababu imekaa ni muda mrefu. Hii ni hali ya lishe duni ya muda mrefu, tunasema ni chronic undernutrition ama chronic malnutrition, ndio inakuja kuleta udumavu. Hii hali hairekebishiki kama tulivyoshaongea. Kwa akifika miaka miwili pale, basi ile ndio inakuwa ni hali yake na matokeo yake. Lakini pia ukuaji wa mtoto anapokuwa na lishe duni, hii inaenda kuamua hatima yake mbeleni. Hii miaka miwili anapokuwa na lishe duni, anakuja kufika kipindi cha kwenda shule, mama mimi sielewi shuleni. Hiyo ndio inakuwa matokeo ya lishe duni. Watoto wanakuwa hawaelewi, watoto wanakuwa hawafanyi vile ambavyo unataka wafanye, kwa sababu walipata matatizo katika ukuaji wa mwili. Katika kipindi hiki cha mtoto anapokuwa shuleni na alishapata lishe duni, mtoto anakuwa na uelewa hafifu, kwa sababu ubongo ulishapata hitilafu, kuna kitu hakikukaa sawa, kwa uelewa wake unakuwa mdogo, anaelewa taratibu. Hapa ndo tunakuja kupata wale mtu ambaye anaelewa mpaka urudie mara mbili mara tatu ndo anakuwa anaelewa. Mtu unamwambia kitu anakuambia sijaelewa. Mtu unamtuma hiki anakuletea kitu kingine. Haya ni matokeo ya lishe duni. Lakini wakipata lishe nzuri, mtoto anakuwa yuko vizuri, IQ yake inakuwa iko nzuri, anakuwa na uelewa mzuri. Hata we mzazi unakuwa unamfurahia yule mtoto, ukimtuma kitu, wakati mwingine unamuona kabisa kitu hata hujafikiria kumtuma ameshakuletea. Unamuelezea kitu tayari ameshaelewa. Unajua kabisa huyu mtoto alipata lishe nzuri.
Ushauri wako. Ushauri.
Okay. Ushauri kwa jamii ambayo inatuzunguka kwa sasa hivi. Mimi kama mtaalamu wa masuala ya lishe na afya, nimeshakutana na matatizo mengi ya afya, lakini tunaishauri jamii na wale wahusika ambao tukimaanisha wale watendaji wa mitaa, vijiji, wanasiasa, mabalozi, wale wote wale. Swala la lishe ni swala mtambuka. Sisi kama wataalamu wa afya na lishe hatuwezi tukapeleka chakula, hatuwezi tukajua nyumba fulani ina shida gani, hatuwezi kujua mtaa fulani kuna tatizo hili. Wale wenyewe wanatakiwa kuhakikisha wanalishughulikia hili. Wanalishughulikia vipi? Tunaposema swala la lishe ni mtambuka, inamaanisha kuna maafisa kilimo wote ambao wanahusika katika ile swala. Kwa hiyo wanakuwa wanaweza wakapeleka ile elimu vijijini na wananchi wakuwe tayari katika kuweza kulipokea. Bustani za mboga mboga zinatakiwa zinaweza zikatengenezwa hata pembezoni mwa nyumba yako. Kuna bustani za aina nyingi. Siku hizi kuna bustani viroba, unaweka tengeneza tu maisha ya mjini, kiroba chako unakitoboa, unatengeneza mboga, unakuwa unakula. Mazao machache, unakuwa unakula chakula ambacho kinakuhitaji, ambacho hakina tatizo lolote.
Sio chakula kile ambacho kina virutubishi vichache. Lakini pia katika ulishaji wa watoto, jamii yetu inakumbwa na mambo mengi, hasa mila na desturi. Hili linakuwa linawaathiri sana hasa watoto. Kuna watoto wengine unapata anazaliwa, lakini utakuta mama ama bibi yuko na yule mtoto. Katika zoezi hili tunapoenda kuwashauri, jamii yetu inakumbwa na mila na desturi tofauti tofauti. Kwa hiyo kama wazazi na wale walezi wa wale watoto, na hasa kwa wale wamama ambao wamejifungua kwa mara ya kwanza, wanakaa na watu ambao ni wakubwa, tuache kuwalazimisha watoto kunywa maji wakiwa ni wadogo, kwa sababu tunahatarisha afya zao. Lakini pia tunawasisitiza kuhakikisha wanakunywa maziwa ya mama kwa miezi 6. Lakini pia kula vyakula mchanganyiko, mboga mboga, matunda kwa wingi na vyakula vya protini. Tuache sana kuzingatia vyakula vya wanga, kwa sababu vyakula vya protini ndio vinaujenga mwili, ndio vinaimarisha mwili na vinamfanya mtu akuwe na afya njema zaidi kuliko hivi vyakula vya wanga. Napenda kusisitiza umuhimu wa kuzingatia makundi ya chakula kama yalivyoainishwa kwa watoto wetu, na hii itatusaidia kuwa na kizazi chenye afya na lishe bora kwa ajili ya makuzi ya watoto wetu na kuijenga jamii yenye afya njema na Tanzania ijayo. Asanteni sana. Kwa majina ni Alex Meela. Usikose kuungana nami katika kipindi kijacho na mada ijayo, ambapo tutaangazia masuala mbalimbali ya watoto yanayopelekea mtoto kukosa choo ama kushindwa kula ama kukataa chakula wakati wa kumlisha. Asanteni sana.